Karanga ni mojawapo ya mazao yanayotoa mafuta. Hulimwa lengo kubwa likiwa ni uzalishaji wa mafuta, chakula na malisho kwa ajili ya mifugo. Nchini Tanzania zao hili hustawi zaidi mikoa ya Kusini Mashariki, Dodoma na Morogoro. Kwa ujumla, zao hili hutumika na wakulima kama zao la biashara. Karanga zimezoeleka kuuzwa sana maeneo ya majiji ikiwemo jijini Dodoma, ambapo kwa hapa karanga zimekuwa zikiuzwa eneo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakifuata kununua kati kati ya jiji la Dodoma, ikiwa ni tofauti na maeneo mengine ambayo karanga zimekuwa zikiuzwa maeneo tofauti tofauti. Andrea John yeye ameifanya biashara hii toka mwaka 2019 baada ya kuhangaika kwenye biashara kadha wa kadha, lakini kwa sasa ameona manufaa kwenye biashara hii ya karanga.
Kwa majina naitwa Andrea Anthony John. Kazi yangu mimi ni karanga hivi, nauza karanga.
Na pengine nini kilikusukuma kuingia kwenye biashara ya kuuza karanga?
Biashara ya kuuza karanga. Mimi nimekuja mjini mwaka 2016. Ndo nimeanza maisha hapa mjini Dodoma. Nimetoka kijijini wilaya ya Chemba. Nimekuja nimefanya kazi nyingi sana kwenye chipsi, kwenye nini huku na kule, na nimehangaika kazi nyingi sana. Lakini tu nikaamua kuna wandugu zangu nikawakuta tu wanafanya biashara, nikaja nikaongea nao, vipi biashara hii inaendeleaje hivi na hivi. Mi nikaamua nijiunge nao. Kweli kujiunga nao hivi na vile biashara nikaona kidogo ina maslahi. Nimejiunga tangu 2019 mpaka sasa hivi bado nafanya kazi hii. Ni kutokana na watu wenyewe kipindi kile walikuwa ni wachache kwa kweli. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, wateja tunapata na biashara zinaendelea.
Mfano kwa wewe kipato chako cha siku huwa kinakuwa kama shilingi ngapi?
Kwa siku balansi yangu kwa kweli siwezi kusema uongo. Labda cha kuweka naweza nikaweka labda angalau 5,000, ikizidi sana 6,000, 7,000 ndio kipato ninachopata. Lakini unaweza ukakuta unafanya biashara lakini unaingiza kwenye matumizi mengine. Lakini balance ni 5,000 tu kwa msimamo wangu.
Hapo ushakula, ushafanya kila kitu.
Hapo umeshakula, umefanya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Unajikuta labda unapata faida hata 5,000 hivi, ndio kuweka ni balance yako.
Licha ya baadhi ya wauza karanga wengi kutonufaika sana kutokana na ugeni, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakinufaika hasa na biashara hii ya karanga.
Mi naitwa Juma, Juma Bartolome. Aha, mi biashara yangu ni kuuza karanga. Hii biashara haina faida, lakini ndio kazi yangu.
Naitwa Ahmedi Majid Ali. Nafanya biashara ya karanga hapa. Biashara ya karanga ni nzuri, karanga yenyewe inalika hapa, wateja ni wengi hapa. Nimeipenda tu hii biashara, ina faida, inanilipa, napata hela, nanunua nachotaka. Kutokana na watu wengi huwa wanapendaga kula karanga, wengine wanapendaga kula karanga mbichi kwa kukaanga. Na hapa hapa tunauzaga karanga hizi, bei ya jumla tunauzia hizi hapa 400, hizi hapa 170. Tunaomba tutengee eneo letu la karanga tu, kama laini kama hii ya karanga watutengee na kula kama hivi hivi. Ili biashara iendelee.
Hofu kubwa kwa Andrea na wafanyabiashara wenzake hawa ni kuhamishwa kwao kwenye eneo hili kwenda kwenye eneo la Machinga Complex, eneo ambalo wametengewa machinga wa jiji la Dodoma. Huko wanahofia ikiwa watafuatwa na wateja wao hawa.
Sisi bwana hapa tuliletewa fomu. Kwanza walipita tukaandika majina. Baada ya yale majina tukapigwa simu tukachukue fomu. Na tumechukua fomu tumejaza na tumesharudisha manispaa. Tumeambiwa kwamba nafasi ndio zinatengwa kule, lakini bado zile fomu hazijarudi na bado hatujapewa taarifa. Lakini mwelekeo wa kwenda kule ni upo wao, tumeshajaza na fomu tumepeleka, lakini bado hatujarudishiwa jibu. Ndio tunasubiria hiyo jibu itakuwaje, wataleta hizo fomu, watatuambiaje, atatoka maelezo gani, hatujui bado.
Na
Sawa, ni jambo la heri, na mimi ninachoona bora hata ingekuwa hivyo kuliko kwenda kujichanganya kule, inakuwa hata kuna baadhi ya wateja tutawapoteza. Lakini ingewezekana tukatengewa sehemu maalum ambao binafsi yetu ambao karanga zinapatikana, ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata mteja anajua kwamba sehemu fulani nikienda nitapata karanga kwa urahisi, unaona. Lakini kule kwa mfano tukatengewa kule humo ndani kabisa, baadhi ya wateja lazima tutawapoteza, na wateja wetu walio wengi wanakuja na bodaboda hivi, mtu asimami muda mrefu, akija tu anapaki, tunamhesabia karanga anaondoka. Wengine wa gari akija anapaki tu hata pale ng'ambo hivi, walete karanga za 10,000 unampeleka chap. Lakini kule, ila sikatai kwenda kule, lakini ingewezekana tukatengewa sehemu maalum binafsi, yani ya karanga, ingependeza sana.
Kutoka Dodoma, hii ni ripoti ya Mwananchi Digital.